Naomba niangalie machoni tafadhali. Mbona unaniogopa Rebeka? Maskini ya Mungu, mlokole wa watu anatetemeka kichizi yani. Maana hajawahi hata kukisi na mwanaume yoyote ule. Jamaa akamsogelea kisha akampiga bonge moja la kisi. Huwezi amini bwana, jamaa aliweza kula mzigo bwana. Huyu demu bwana leo ndo mara yake ya kwanza kufanya mapenzi. Sasa ile anaamka kucheki kwenye mashuka, da, ni damu tupu yani. Mchizi kamtoa bikra biki tatu wa watu. E bwana, hili ni bonge moja la movie mtu wangu. Lakini kabla tujaendelea, naomba nikupe sekunde 5 tu usubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Vipi, umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee. Sasa hapa tunamuona mchizi mmoja hivi ambaye anaitwa Nathan na alikuwa amekaa na babu yake. Mzee akawa anasema, Nathan mjukuu wangu, kwa sasa umeshakuwa mtu mzima ise. Hutakiwi kuwachezea watoto wa watu na kuwaacha kabisa yani. Unatakiwa utafute mke sasa uoe. Na pia ukizingatia kwa sasa wewe ndio unaelekea sasa kwa kiongozi wa kampuni. Kwa hiyo unatakiwa utafute mke mapema uoe mjukuu wangu. Alafu pia mbona wanawake wengi tu. Mzee alitoa simu na kumuonyesha mchizi baadhi ya warembo, kisha akamwambia namba zao hizi hapa. Hakikisha unazikopi, alafu dili na mmoja baada ya mwingine, naamini kati ya hao ni lazima tu utapata mke bora hapo. Kwa hiyo kopi hizo namba chapchapu, kisha utaniletea simu yangu chumbani. Huyu mshikaji inaonekana hajatulia, yani ni mtu wa totos tu. Na ndio maana mzee ameamua kuhakikisha kwamba mchizi anapata mwanamke wa kuoa kabisa. Sasa jamaa leo yuko na washikaji zake wakiwa wanacheza pool table. Sasa wakati wakiwa wanapiga piga story, Nathan akawa anasema, oi wanangu, tukitoka hapa tunaelekea wapi before ya kwenda nyumbani? Mimi naona twende baa tukagonge vitu vyetu. Mwenzake mwingine akamjibu, da, mimi kwa hilo hapana ndugu zangu. Mke wangu anaweza akaniua ise, maana hapendi kinoma ninywe pombe. Ah, sasa ndio maana mimi sitaki kuoa yani, kwa sababu ya hayo mambo. Inakuwaje za mtu unabanwa banwa jau bwana. Jamake akawa anasema, sasa kama utakaa bila kuoa eti tu kwa sababu hutaki kubanwa banwa, utakaa hivyo maisha yako yote au? Jamaa akawa anasema, ah, hebu tuachane na hizo mada bwana. Kwanza babu kanipa namba hapa za mademu kibao, nataka nidili nayo. Sema kama nitapata ambaye atatulia na kunifaa, huenda nikaoa kabisa. Basi bwana, leo mchizi akaanza harakati zake za kutafuta mwanamke sahihi wa kuweza kumuoa, na hapa alikuwa akimsubiria mrembo mmoja hivi kati ya wale ambao baba yake alimpatia namba zao. Sasa baada ya muda mrembo akafika pale na kumsalimia mchizi, kisha akawa amesimama. Jamaa akawa anamuuliza, vipi, mbona haukai? Kuna shida au? Ha, yani siamini kabisa kama kweli huoni shida yoyote. Kwa hiyo unataka nikae tu bila wewe uje hapo unikaribishe vizuri unipe kiti ili niweze kukaa eh? Jamaa akawa anasema, du, kwa hiyo kumbe natakiwa nikutengee kiti kabisa yani. Ndiyo, unatakiwa unitengee kiti, unikaribishe vizuri. Unakuwa kama sio gentleman bwana. Jamaa hapa akawa anasema, haya ngoja nikutengee. Mchizi hajazoea hizi pigo kabisa yani za kudekeza hawa mademu. Sasa bidada alipotengewa kiti na kukaa, akawa ameingia zake mtandaoni na kuanza kuperuzi peruzi. Sasa mchizi akawa anamuuliza, unapenda kula nini? Demu hapa hamsikii wala nini. Yeye yuko zake bize tu na TikTok. Mchizi kwa hasira akagonga meza kisha akamuuliza, wewe, nimekuuliza unataka kula nini hujanisikia au? Demu akawa anasema, oh, samahani sana jamani, yani hii mitandao bwana, mimi inanifurahishaga sana. Ulikuwa unasemaje vile? Jamaa akawa anasema, inaonekana unapenda sana mitandao wewe. Demu akamjibu, napenda sana eti. Mara akapigiwa simu na kuambiwa kwamba kuna sehemu atakiwa aende chapu. Sasa hapa akawa anamwambia mchizi kwamba samahani sana ise, nilitamani tufahamiane vizuri, lakini kwa bahati mbaya natakiwa kuondoka, kuna mahali fulani inabidi niwahi. Demu akamwaga mchizi na kusepa zake. Ila hapa sidhani kama kuna mwanamke wa kuoa kwa kweli. Siku ya kwanza tu amekuwa na mambo mengi hivi kama unga wa ngano. Sasa leo mchizi amekuja kukutana na pisi nyingine ambayo ilikuwa kwenye listi na ameifuata mpaka homo kabisa yani. Sasa pisi ilipofika ikampa mchizi mkono kisha ikamwangalia sana sio poa. Sasa jamaa akawa anauliza, vipi, mbona nishangaa, kuna shida kwani au? Unamaanisha wewe ndio mtoto wa Chief Martin? Mchizi akasema, ya ndo mimi naitwa Nathan na tuliwasiliana kwenye simu. Yaani umevaa hivi unakuja kukutana na mimi kweli? Kwani kuna shida gani jamani? Mimi ni Mnyamwezi, naweza nikavaa vyovyote vile ninavyotaka. Demu akamwambia, kwa hiyo hivyo ulivyovaa ndo unaona umevaa vizuri sana yani eh? Na unataka kabisa utoke out na mimi. Hebu kwenda uko na kupeleka wapi na mapigo yako ya ajabu hayo. Demu amekasirika sana kisha akarudi zake ndani. Jamani yeye akasema kwenda huko, kisha akapanda zake gari na kusepa. Sasa leo mchizi wakati yupo zake maeneo ya kanisani Ghafla akamwona demu fulani wa kienyeji hivi, tena alikuwa yupo kwa mbali, so akamwangalia sio poa. Na naizi huyu mchizi kashamuelewa huyu mtoto. Sasa yule msichana ambaye tulimuona kule kanisani ndio huyo hapa sasa ambaye anaitwa Rebeka. Hapa alikuwa akisema, shangazi, sasa baba mwenye nyumba akija na kutufukuza tutafanyaje jamani? Shangazi akamjibu, hata sielewi yani. Kisha Rebeka akasema kwamba naomba unisamee sana shangazi, nimeshindwa kukusaidia awamu hii, ila nakuahidi nitatafuta kazi na nitakuwa nikikusaidia mara kwa mara. Shangazi akasema wala usijali, ila mimi naona bora tu turudi kijijini. Demu ikabidi aulize sasa, turudi kijijini? Aisee, hapana, mimi siwezi kurudi kijijini shangazi, nakwambia. Nitatafuta cha kufanya hapa mjini na nitaweza kuishi vizuri tu. Sasa Rebeka na shangazi yake bwana wanapitia maisha magumu sana kiasi kwamba shangazi kakata tamaa kabisa ya kuishi mjini na anataka warudi kijijini tu. Lakini Rebeka hataki kurudi kijijini kwa sababu anajua mjini anaweza akapata fursa nyingi na akatoboa hata kimaisha. Hapa alikuwa akisema, si unamkumbuka rafiki yangu wa utotoni yule Susan? Ameniambia nikamtembelee na nina uhakika kabisa nikienda huko kwake anaweza kunitafutia cha kufanya ise. Shangazi akamjibu kinyonge kweli akimwambia sawa, hamna shida. Sasa leo jamaa alikuwa akijiandaa kwenda kanisani. Mfanyakazi akatoka na kumwambia kwamba chai iko tayari. Jamaa akawa anasema hapana ise, anti mimi nawahi kanisani. Anti akasema he, tangu lini ukaenda kanisani wewe? Ah, tutaonana baadaye bwana, mimi naenda zangu. Bi mkubwa anashangaa kweli kweli yani, kwa sababu sio kawaida ya huyu mshikaji kwenda kanisani. Mchizi alipofika tu akawa anamuulizia bidada, kuna msichana fulani hivi anasali hapa kanisani na nafikiri ni mwanakwaya yule. Nilikuwa na shida naye, sijui kama unaweza kwenda kuniitia. Bidada akasema uwezekano wa kwenda kumuita upo, lakini sasa mimi simjui ni yupi. Basi bwana jamaa akamwelekeza pale namna anavyofanania huyo mwanamke. Mwisho bidada akawa ameshamjua tayari. Hapa akasema oho, dada Rebeka. Jamaa akasema aha, kumbe anaitwa Rebeka. Basi vipi, naweza kuonana naye kweli? Hapana isee, kwa sasa hawasali hapa, walishaondoka yeye na shangazi yake, na shangazi yake alirudi kijijini, ila Rebeka nahisi atakuwa ameenda kukaa kwa rafiki yake. Mchizi akawa anasema isee, siwezi kupata hata namba yake. Demu akasema hapana isee, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mawasiliano yote alikuwa akifanya alikuwa anatumia simu ya shangazi yake, na kwa sasa ndo hivyo tena, yupo karibu na shangazi yake, so itakuwa ni ngumu sana. Sasa leo bwana dada Rebeka yupo zake bizi anapiga zake maombi tu. Mara rafiki yake Susan akaingia. Na huyu Susan ndo ambaye amempa hifadhi hapa mjini. Susan akawa anasema yani sijui hata unachokifanya hapo. Rebeka akasema ah, sijakuelewa, kwani kuna shughuli yote ya kufanya labda? Mwenzake akamwambia cha kufanya kipo, nyanyuka hapo uvae tuingie zetu viwanja sisi. Sasa huyu Susan bwana mishe zake hapa mjini ni kujiuza tu. Kwa hiyo hapa anamtaka na Rebeka na yeye aanze kufanya hizo shughuli. So ndo maana akamwambia watoke wote waende wakajiuze kwa pamoja. Rebeka akasema Susan, lakini nishakwambia kabisa kwamba iko kitu mimi siwezi kufanya. Susan akasema mbona mimi naweza sasa? Kwani nimezaliwa nikiwa najua? Kwa hiyo unataka kila siku mimi nitoke niende huko nikaigawe we, halafu nirudi nyumbani nikuletee wewe chakula? Yaani unakula unajaza choo tu hapa. Na kuelewa rafiki yangu, lakini nilikuwa nimetuma maombi ya kazi nasubiri majibu, na mimi nitapata kazi tu. Yaani sijui hata upuuzi gani anaongea huyu. Kila mara unasubiria kazi, kila mara unasubiria kazi, hiyo kazi haipatikani tu. Basi bwana bi dada alimuoshea mwenzake sana, na yote haya ni kwamba anataka kadange naye. Lakini sasa iko kitu ni kigumu sana kwa Rebeka kwa sababu yeye ni binti fulani ambaye ameokoka. Kwa hiyo yeye na hayo mambo ni vitu viwili tofauti. Mwishoni Susan akamwambia mwenzake kwamba anampa siku moja tu ya kufikiria. Kama atashindwa kuungana naye basi ni bora sepe zake tu akaangalie maisha yake mengine huko. Da, Rebeka akabaki anaendelea kusali tu akimwomba Mungu amfungulie milango yake angalau apate hata kazi ambayo itakuwa ikimsaidia kupata hata visenti senti tu. Sasa baada ya Rebeka kufikiria sana, akaamua tu kuungana na Susan katika mishe zao za kujiuza. Sasa wakati wamekaa hapa bwana, kuna mchizi mmoja akafika na kumwomba wakapata hata unywaji kidogo. Basi bwana, baada ya kupiga pombe pale, mchizi akamleta mtoto mpaka chumbani. Da, demu ana hofu sio poa. Yaani uoga wote ni kwamba hii kazi hajawahi kuifanya hata siku moja, na anapiga maombi kimoyomoyo Mungu aweze kumuonyeshea njia ya kuepuka ili jaribu. Sasa wakati mwamba anaendelea kusaula, yani demu akili yake imeshaanza kuruka sasa. Kwanza mshikaji ikabidi aende zake bafuni kuoga. Sasa demu alipoachwa peke yake akawa anasali tu akimuomba Mungu lolote ile litokee ili asiweze kufanyishwa iko kitu ambacho kimemfanya kawepo kwenye hiki chumba. Jamaa aliporudi demu naye ikabidi aende. Sasa huwezi amini bwana, aliporudi akamkuta mchizi tayari ameshalala, yani kitambo sana.
Sasa kilichomlaza mwamba sijui ni zile pombe alizokunywa au ni maombi, nyiwe watazamaji ndo mtakuwa mna majibu. Sasa Rebeka alikuwa akisinzia sana, yani hakuweza hata kulala. Alikaa hapo mpaka asubuhi. Mchizi alipoamka anashangaa kumekucha. He, kabida muulize demu sasa hivi saa ngapi? Demu akamjibu kwamba sasa hivi ni saa 2 asubuhi. Saa 2? Da, anatakiwa niwe kazini sasa muda huu. Hebu nipe namba yako chapo, nitakutumia hela kwenye simu. Hapa mchizi hakumbuki kabisa kwamba usiku wa jana hakuweza kuichapa. Yeye anachojua ni kwamba ameichapa tena sana. Ila pombe. Basi bwana mchizi akamfanyia muamala demu pale kisha akasepa zake. Sasa leo mshikaji wakati akiwa zake mtaani, hehe, anakuja kushangaa kumuona Rebeka akitoka guest house, alafu amevaa kinguo cha kimalaya malaya tu. Jamaa yani haamini macho yake. Hapa akawa anasema huyu si ndio yule mwanamke mlokole ambaye nilikuwa nikimtafuta siku zote? Imekuwaje tena leo huku guest? Ina maana anajificha kwenye ulokole, kumbe ana mambo yake ya ajabu. Da, jamaa alimchukia sana Rebeka. Yaani kipindi cha nyuma mchizi alikuwa akijua kabisa kwamba huyu msichana ni wife material, lakini baada ya kumshuhudia akitoka guest, aisee alimlaani sana. Sasa Rebeka aliporudi, rafiki yake Susan akawa anaongea, usiniambie Rebeka, yani umeenda chumbani na yule jamaa alafu hajakufanya chochote. Lakini kama ni kweli, una bahati sana rafiki yangu. Na kwa mwendo huu inaonekana tutapiga sana pesa, una upako sana kwenye hii kazi wewe. Embu imagine siku ya kwanza tu imekuwa hivi. Haya, ukishaizoea hii kazi, tutakuwa mabilionea sisi. Demu akawa anasema siwezi kwenda tena sisi kufanya hii kazi. Unazungumza ujinga gani wewe? Yaani dalili nzuri ya kazi imeshaonekana alafu unataka uache. Upo sawa kichwani kwako kweli wewe? Demu akawa anasema kuna nyumba nimeomba kazi, so naweza nikaenda kufanya hata kazi za ndani huko, na nipo hapa nikisubiria majibu. Lakini kufanya hii kazi ya kujiuza isee mimi siwezi. Basi bwana Susan akamaindi sana mwenzake, na hiyo yote ni kwa sababu bidada siku ya kwanza kuingia kazini ameweza kupata mipesa ambayo mwenzake kuipata inakuwa ni ngumu. Alafu cha ajabu zaidi ni kwamba hajafanywa chochote. Sasa kwa kuwa Rebeka alikuwa ametuma maombi ya kazi kwenye hiyo nyumba na pia aliweza kuitwa kwa ajili ya kufanyiwa interview. Basi bwana hapa akawa anaulizwa maswali. Una uhakika utaweza kumhudumia mzee vizuri? Bidada akajibu ndio mama, nitaweza kwa sababu mimi pia napenda sana wazee. Na wazazi wangu walipokufa ilinibidi niende kuishi na babu yangu. Nikawa namhudumia vizuri tu. Babu yangu naye alipofariki nilikuwa mpweke sana kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kukaa naye na kumhudumia. Kiukweli mimi napenda sana kusaidia watu. Basi bwana huyu anti akasema, oh, pole sana binti kwa kufiwa. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya vitu gani zaidi? Hem, niambie. Naweza kufanya kazi zote za nyumbani mama, lakini usijali, tutakuwa tunasaidiana. Binafsi mimi nimefanya kazi za kuhudumia mzee kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nimekuwa kama mwanafamilia tu hapa. Basi mzee naye akaja hapo akampiga maswali yake, wakaona huyu binti anaweza kufaa kabisa kufanya kazi humu ndani. Sasa bidada aliporudi na kumwambia rafiki yake kwamba ameshapata kazi, hawezi amini bwana Susan alifurahi sana. Akamuuliza ni kazi gani hiyo uliyopata? Rebeka akamjibu akimwambia kwamba ni hizi kazi za ndani tu. Yaani Susan alishiwa pozi. Hapa akawa anamuuliza ni ujinga gani sasa huo? Yaani unafurahia kupata kazi za ndani kweli? Uko sawa kichwani kwako kweli wewe? Yaani unaacha kazi ambayo unaweza kuingiza pesa nyingi kwa siku, alafu unaenda kutafuta kazi ambayo mshahara wake wa mwezi mzima unaweza ukaingizwa kwa kazi moja tu ambayo umeikataa. Basi bwana leo Rebeka alikuja mjengoni kuanza kazi rasmi. Hapa akawa anaonyeshwa mazingira ya mjengo na kila kitu ambacho kipo humu ndani. Sasa hapa aliweza kupika msosi kwa mara ya kwanza, na huwezi amini bwana mzee alipouonja tu, alimkubali sana Rebeka, maana bidada aliua sana. Sasa leo mchizi amerudi zake kutoka safarini, lakini alishangaa sana kumkuta Rebeka nyumbani. Tena Rebeka akawa anataka kumpokea na begi kabisa, lakini kumbuka kwamba mchizi tangu mara ya mwisho alipomuona Rebeka anatoka guest house alijua na roho ya kumchukia sana, na ndio maana mwamba hakutaka kabisa demu aliguse begi lake. Jamaa hapa akawa anamuuliza unafanya nini hapa? Demu kabla hajajibu jamaa akaona bora asepe zake tu. Kisha akamuita anti yake. Anti alipokuja akawa anamuuliza anafanya nini huyu hapa nyumbani? Anti akamjibu, oh, huyu ni mfanyakazi wetu mpya na anaitwa Rebeka, na pia nitakuwa nikisaidiana naye kwenye kumhudumia babu yako. Mwamba anamzumu. Kisha akaamua kusema, ujue wewe na babu kuna wakati mimi siwaelewage kabisa. Yaani nimesafiri kwa siku 4 tu, narudi nyumbani nakuta tayari kuna mabadiliko. Anti akamuuliza mchizi, jamani, kwani hujapenda tu haya mabadiliko? Jamaa akaona bora sepe zake juu. Sasa leo tunamwona bidada akiwa amebeba msosi kisha akauweka mezani. Mara jamaa akatokea ghafla na kusema, wewe unataka kufanya nini? Unataka kuweka sumu kwenye chakula eh? Hapana mkuu, mimi mbona sifanyi kitu. Jamaa akamuita shangazi. Sasa anti alipokuja, jamaa akamuuliza, kwa nini unamruhusu aniandalie chakula huyu mtu? Anti akasema, kwani kuna shida gani kipenzi? Sitaki huyu msichana aguse kitu chochote ninachokitumia mimi, yaani iwe sahani, glasi au kijiko, sitaki aguse kabisa.
Na hivyo ndivyo nilivyoamua. Baada ya kuongea hivyo mchizi akasepa zake. Sasa leo mwamba alipokuwa akimuita anti, anashangaa anakuja Rebeka. Ikabidi amuulize, wewe Rebeka vipi? Mbona kila anapomuita anti unakuja wewe? Bidada akamwambia kwamba kwa sasa anti amepumzika kidogo, so ataweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kama kuna kazi yoyote au kama kuna kitu nataka uniagizie, unaweza ukaniambia, mimi naweza nikafanya. Jamaa akawa anasema kama akiamka mwambie mimi nimetoka naenda kwa washikaji zangu. Sasa imefika usiku, bidada alikuwa yuko pale akimsubiri mchizi arudi ili aweze kula. Basi jamaa aliporudi tu demu akamkaribisha pale, kisha akataka kwenda kumletea msosi. Sasa mchizi akamuuliza unaenda wapi? Demu akasema anaenda kukuletea chakula. Demu akamwambia chakula alichokiandaa, lakini mwamba akamwambia kuwa hataki iko chakula, badala yake demu inabidi apike chakula kingine ambacho mchizi anakitaka. Basi bwana mtoto wa watu hakuwa na namna yote ya kufanya, ikabidi aingie jikoni na kupika chakula kingine. Sasa leo mchizi akawa anauliza ni kwa nini ameajiriwa dada ambaye ana mimba. Demu akawa anasema hapana, saa mimi mbona sina mimba, nitoe wapi sasa mimi hiyo mimba? Mchizi akasema ujue anti, wasichana wa siku hizi bwana, ukiwaangalia unaweza ukahisi ni watu wema sana, ila ndani ni mashetani kabisa. Sasa hapa itakuwa mchizi anaongea hivyo kutokana na alivyomuona Rebeka kule kanisani na mara ya mwisho akamuona akitoka guest house. Sasa hapa inaonekana akaamua tu kumsingizia binti wa watu kwamba ana mimba ili aweze kufukuzwa hapa nyumbani, maana yeye anamchukia sio poa. Basi mtoto wa watu ikabidi ajitetee tu kwamba hana mimba tu, lakini mchizi akawa anamwambia kwamba yeye anapoongea inabidi akae kimya, yani hatakiwi kuongea chochote. Basi mwishowe mwamba akaondoka zake. Rebeka akabaki akiwa analia na kumuuliza anti, kwani kamfanya nini mshikaji, mbona anamchukia sana? Kila kitu anachokifanya mshikaji hapendi. Basi anti akawa anambembeleza bembeleza pale tu bidada ili aweze kujisikia vizuri. Leo Nathan ametembelewa na washikaji zake sasa. Basi hapa wakawa wanapiga story nini, jamaa akamuita anti tena, lakini akaja bidada. Mchizi akamuuliza Rebeka, nimemuita anti, mbona unakuja wewe tena? Kwani nimekuita wewe? Sasa huyu mchizi hapa ambaye anaitwa Eddie alipomuona Rebeka tu, huwezi amini akadata kichizi, yani kwa mrembo. Nathan akawa anasema leta waini na glasi tatu. Sasa demo alipoondoka, Eddie akawa anamuuliza Nathan, oya ni nani huyo? Eddie, na kuomba fuata kilichokuleta hapa. Achana naye kabisa huyo mwanamke. Wewe umekuja hapa tu chill, tupige zetu story, basi hayo mambo mengine wala hayakuhusu. So fanya kilichokuleta, mengine achana nayo, nishakwambia. Eddie akawa anasema ujue nipo serious, niambie basi ni nani huyo? Jamaa akamjibu ni dada wa kazi. Ah, nimeshakujibu, endelea na kilichokuleta sasa. Basi mchizi anaonekana akavutiwa sana na mlokole. Sasa baada ya muda wadau wakapikiwa msosi. Baada ya kula na kushiba, wakaanza kupiga mziki kwa kutumia sahani na vijiko. Baada hapo wakawa wanauliza kapika nani huo msosi? Walipoambiwa ni Rebeka, basi walimpongeza sana na kumwambia kwamba anajua sana kupika. Kwa sasa hapa ni usiku, jamaa amepitiwa na usingizi hapa hapa sebuleni. Sasa bidada akaja na kutaka kumbebea vitu vyake. Mchizi akaamka na kumuuliza unafanya nini hapa? Saa muda umeenda sana, nataka nikusaidie kubeba vitu vyako na kukuamsha ili ukalale ndani. Jamaa akawa anasema kwani nilikuomba unisaidie au ni shoboshobo zako tu? Usije ukajaribu tena kuniingilia kwenye mambo yangu. Sasa leo ndugu yako Eddie bwana karudi tena mjengoni. Rebeka anafika na kusema kwamba habari yako mkuu, Nathan ametoka, sasa sijui unaweza kumsubiria au utakuja wakati mwingine. Jamaa akawa anajibu kiukweli mimi nimekuja kukuona wewe. Mimi? Unamaanisha nini unavyosema kwamba umekuja kuniona mimi? Jamaa akawa anasema kiukweli nimekuja hapa kwa ajili yako. Demu akawa anasema aisee, natumai hakuna baya lolote ambalo nimelifanya. Eddie akawa anasema hapana, usijali wala hakuna baya. Kiukweli toka siku ile nilipokuja hapa nyumbani na nikakuona, nilikuelewa sana Rebeka, na nafikiri nina mambo mengi sana ambayo naweza nikazungumza na wewe. Tafadhali naweza kukutoa out hata tukapate muda wa kukaa na kuongea? Naomba sana hiyo nafasi, tukifika huko tutazungumza, tutakula, tutakunywa na tutafurahi pamoja. Tafadhali naomba ukubali kwa hilo. Mara anti akatoka akiwa ametabasamu kisha akasema kubali tu, nenda tu, wala hamna shida, wala usijali. Basi bwana bidada alikubali wakatoka. Sasa ndugu yako aliporudi akawa anashangaa anti anaandaa msosi peke yake, na wakati hiyo ni kazi ambayo alitakiwa aifanye Rebeka. Jamaa akauliza mbona unafanya kazi ambayo anatakiwa afanye Rebeka? Yeye yuko wapi kwani? Anti akasema Rebeka ametolewa out na rafiki yako Eddie. Jamaa akauliza unasemaje? Ametokaje wakati leo sio siku ya mapumziko jamani? Ah, lakini katoka na rafiki yako na leo nimeona hakuna kazi nyingi ndio maana nikamruhusu aende tu. Sijali awe ametoka na rafiki yangu au na nani. Ninachotaka ni kujua kwa nini aondoke wakati sio siku yake ya mapumziko. Basi bwana mwamba alimaindi sio poa. Hapa ni majira ya usiku na mchizi alikuwa amekaa sebuleni, mara Rebeka akaingia. Mchizi akawa anamuuliza saizi ni saa ngapi? Demu akaangalia sana kujibu kwamba ni saa 5:10. Kwa hiyo huo ndo muda sahihi wa msichana wa kazi kurudi nyumbani. Rebeka akasema samahani bosi, sasa kuanzia leo usije ukatoa ngwala zako hapa ndani bila kunitaarifu. Haya nenda. Sasa bidada alipoingia ndani akaanza kupiga maombi, na hapa alikuwa akimuomba Mungu amfanye Nathan asimchukulie kama adui. Yaani bidada anatamani Nathan amchukulie kama ambavyo baba na anti wanavyomchukulia.
Rebeka alipiga sana maombi, lakini wakati akiwa anaomba, kumbe mchizi alikuwa anamsikiliza tu. Sasa kesho yake ndugu yetu Edi bwana kaja tena hapa mjengoni. Inaonekana kampenda sana huyu bidada. Basi bwana Rebeka alifika na kumwekea kinywaji mchizi, kisha jamaa akawa anasema isi asante sana kwa kutoka na mimi jana. Kiukweli nilifurahi sana na natamani leo nikusaidie kupika kama utojali. Hapana, nashukuru tu, nitapika mwenyewe wala usijali. Wakati wakiwa wanaendelea kuongea, mara mchizi akafika. Edi akawa anasema, aisee, huyu mtoto yuko simple sana, ananichanganya sio poa aisee. Nathan akawa anasema, Edi, umekuja kuniona mimi au mfanyakazi wangu? Jamaa akawa anasema, nimekuja walau nimfanyie kitu fulani hivi special, kama vile kumpikia au kitu chochote kizuri ambacho kitamfanya mtoto afurahi. Lakini sijakuruhusu kufanya yote hayo kwa mfanyakazi wangu. Basi jamaa akawa anaendelea kumsifia mrembo na kuonyesha kwa mchizi kwamba anampenda sana mfanyakazi wake. Lakini Nathan ameonekana akiweka kizuizi kwa mchizi juu ya huyo beki tatu. Sasa hapa jamaa akawa anagonga mlango kwenye chumba cha Rebeka, lakini muda wote huo Rebeka alikuwa bafuni, kwa hiyo hakusikia mlango kama unagongwa. Lakini baada ya kuingia tu, jamaa akasema ise samahani, nilikuwa nagonga sana nikaona kimya, ndio maana nikaamua kuingia bila kuruhusiwa. Lakini pia samahani kwa kukufokea ile juzi uliporudi nyumbani majira ya usiku. Mchizi kapatwa na nini sijui leo, au ameshaanza kumuelewa beki tatu nini? Sasa leo karudi home kambebea mrembo zawadi, alimkabidhi na kumwambia kwamba hii ni kwa ajili yako. Anahisi kama ni mtego sijui. Sasa jamaa akamwambia kwamba sijali na apokee tu hiyo zawadi yake, japo alikuwa na wasiwasi sana. Sasa leo Edi amekuja tena mjengoni na hapa alikuwa akipiga story na mshikaji wake, lakini akili yake yote ipo kwa bidada na anatamani angalau hata aweze kumuona tu. Rebeka akaingia na alikuwa akitoka sokoni. Sasa huwezi amini, jamaa alisimama na kusema hebu ngoja nikusaidie. Asante. Mchizi akawa anasema naomba basi leo tutoke tena walau tukale chakula cha usiku. Usijali kuhusu bosi wako, ana shida huyu. Mcheki mwanao sasa anavyoshtuka. Mimi sina shida, mnaweza kwenda tu. Inaelekea mwamba ameshaanza kuwa na wivu, lakini kimoyomoyo hataki hata jamaa amsogelee huyu bidada. Demo akawa anasema hapana, siwezi kwenda leo. Jamaa akawa anasema unaona, Edi kasema hawezi kwenda. Rebeka mwambie tena, itakuwa hajakusikia vizuri labda. Da, ila kwa sasa inaonekana Nathan anamuelewa sana ubeki tatu wake. Sasa leo Demo kamfuata mchizi, sijui anataka kumwambia nini. Jamaa akasimama na kumfuata, kisha akamsogelea na kutaka kumkisi. Mara baba akafika. Mzee naye alivyokuwa chenga akawa anasema mimi hata sijaona kitu, kwa hiyo wala sijali, kwanza nimepatwa na upofu tangu jana. Mzee chenga sana huyo. Jamaa anaonekana anapiga stori na mrembo, lakini bidada anaona aibu sana, na hiyo yote ni kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kukaa na mchizi kama hivi. Sasa hapa jamaa akawa anasema mbona hujaniambia chochote kuhusu zile zawadi za nguo ambazo nimekuletea? Kwani hujazipenda jamani? Bidada akawa anajibu nimezipenda ise, asante. Jamaa akawa anasema sasa mbona unaongea huku ukiwa umeangalia chini jamani? Unanionea aibu au? Mwamba akaona bora msogelee bidada. Hapa akawa anasema kwa nini hakuna mtu ambaye ameshakuambia kuwa una macho mazuri? Basi mwisho jamaa akampiga bonge la kisi. Na baada hapo huwezi amini wakaenda mpaka chumbani. Na leo mchizi alifanikiwa kuichapa. Sasa bidada alipoamka akawa anaangalia kwenye mashuka akakuta damu bwana. Da, mwamba alishamfanyia uzinduzi kitambo na mradi upo tayari kwa ajili ya shughuli za kijamii. Basi Rebeka alijisikia vibaya sana, akachomoka spidi. Sasa baada ya demu kusepa, mchizi naye akacheki na yeye akaona damu. Ndio akawa anashtuka, he he, kumbe demu alikuwa ni bikira bwana. Da, basi demu alipokuja chumbani alilia sana, na kitu alichofanyiwa kilimpa mawazo sio poa. Sasa ubidada naye ameshafunguliwa njia, kinachomfanya alie ni nini? Hebu kama we ni wa kike alafu unatazama hii recap, hebu niambie, mara yako ya kwanza ulipotolewa bikira ulikuwa unajisikiaje? Na unaweza ukaandika ujumbe wowote kwenye komenti umfikie mwanaume ambaye amekutoa usichana wako. Okay, tuendelee. Basi lo mchizi kamfuata mrembo akawa anamuomba msamaha kwa alichokifanya, ila kwa sasa wanatamani waanzishe mapenzi serious, na baada ya hapo angalau ifuate ndoa. Basi bwana mchizi ikabidi amsaidie kubeba matunda pale, kisha akamshika mkono na kumpelekea babu matunda kwa pamoja. Basi bwana mzee alipowaona alifurahi sana. Mchizi akawa anasema, babu, najua umekuwa ukitamani sana niweze kuoa na nianzishe familia yangu. Basi leo napenda kukutambulisha mke wangu mtarajiwa, ndo huyo hapa Rebeka. Huyu ndio ambaye nitakayemuoa. Basi anti naye akaja hapo, mchizi akawa anasema nakupenda sana Rebeka. Rebeka akajibu nakupenda pia Nathan. Basi bwana wakakumbatiana na mambo ndio kama hivyo tena. Babu na anti wakawa wanapiga makofi kutokana na muunganiko wa wawili hawa. E bwana mpenzi mtazamaji wa Mentalix Recaps, naomba ucomment hapo chini uniambie umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Na kama leo hauna cha kucomment, basi dondosha makopakopa au bendera ya nchi yako unapotoka. Hii ni Mentalix Recaps na mimi ni mchizi wako Aiko. See you next time.